Habari za muda huu na asante sana kwa kuchagua Bunge TV kuwa kituo chako cha matangazo. Ninayezungumza nawe ni mwenyeji wako anaitwa Gabriel Zakaria, nikualika katika kipindi hiki cha Jimbo Langu. Jimbo Langu ni kipindi ambacho hukukutanisha na wabunge wanaowakilisha wananchi katika majimbo yao hapa bungeni Dodoma. Nia na madhumuni ni wao kueleza yale ambayo wanayatekeleza katika majimbo yao. Na hii leo kuzungumza juu ya jimbo lake nimemwalika mbunge Patali Shida ambaye ni mbunge wa Mbeya Vijijini. Mheshimiwa mbunge, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya na karibu sana.
Asante sana Mr. Zakaria.
Sawa sawa, tunapotazama kuhusu Mbeya Vijijini, jimbo lako la Mbeya Vijijini lenye takriban vitongoji karibu 900. Wanajivunia nini wana Mbeya kwa kukuleta wewe kuwa bungeni?
Nashukuru sana. Wana vitu vingi, naamini wana vitu vingi vya kujivunia. Kimsingi kuna vitu viwili. Cha kwanza ni cha kiuongozi na cha pili ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nikianza na hichi cha kwanza ambacho kimekuwa kikisahaulika mara nyingi. Ubunge ni uongozi ambao unapewa dhamana na wananchi. Tunapokuchagua tunategemea ukatuwakilishe mawazo yetu, na namna ya kutuwakilisha mawazo yetu ni lazima uwe na sikio la kutusikiliza. Na mimi niliahidi kipindi cha kampeni, na bahati nzuri pamoja na madiwani wangu wote tuliahidi hilo. Na Mheshimiwa Rais alipita kaahidi hivyo kwamba tutakuwa wasikivu kwa wananchi wetu. Jambo kubwa ninalojitahidi kulifanya ni kuwapa masikio sana wananchi wangu, bila kujalisha zile shida walizonazo naweza kuzitekeleza kwa wakati huo, kuzitatua kwa wakati huo ama siwezi. Lakini jambo la msingi inaonyesha uongozi kwa kwenda kuwasikiliza. Hilo nimekuwa nikilifanya kwa vitendo sana toka nimeingia madarakani. Lakini jambo la pili ni usimamizi na utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo hasa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge lakini natokana na Chama cha Mapinduzi iliahidi. Mathalan katika kipindi hiki kama kuna vitu vya kujivunia vingi nadhani nikavitaja vichache. Nikianza na swala zima la umeme. Jimbo la Mbeya Vijijini lina takribani vitongoji 904. Katika hivi mwaka huu wa fedha unaoendelea, sio huu tunaoanza hivi karibuni, huu unaoendelea mpaka sasa tumepata vitongoji 120. Tulipata 114, lakini nikaomba tena tumepata vitongoji vingine 6, kwa ujumla inatimiza 120 ambavyo vinaendelea saizi mkandarasi yuko site kwa ajili ya kuweka hivyo vitongoji. Kwa hiyo katika vitongoji 904 Mbeya Vijijini tunabakiza na vitongoji kama 177 tu ambavyo vitakuwa havina umeme, ambavyo navyo tumeviingiza kwenye mpango wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha huo unaoanza. Unaweza kaona ni jambo kubwa na la kihistoria, jimbo kubwa kama Mbeya Vijijini lenye zaidi ya vijiji 140, lenye zaidi ya vitongoji 900. Leo hii tunaandika historia ya kubakia na vitongoji 170 na tu kumalizia swala zima la umeme. Lakini pia miradi mingine kama barabara, madaraja pamoja na maji. Nitolee mfano kidogo kwenye eneo nyeti la barabara. Nchi yetu mwaka huu ilipata neema kubwa sana ya mvua, na mvua iliharibu sana barabara. Naweza nikasema moja ya majimbo yaliyokuwa yameathirika pakubwa sana ni jimbo la Mbeya Vijijini. Lakini nataka nikuhakikishie kazi kubwa imefanyika ku maintain zile barabara. Tulipokea zaidi ya milioni 600 ku repair na kuimaintain barabara ya Kikondo Isyonje kilomita 22. Ili kipindi hii ni moja ya barabara ya kimkakati jimbo la Mbeya Vijijini. Ili kipindi hiki cha mvua magari yasikwame, watu waendelee kusafiri, lakini na mazao yao. Ni barabara ambayo inasafirisha sana mazao, hasa viazi kwa wakulima wa tarafa hiyo inayoitwa Isangati. Lakini pia tuna barabara nyingine ya kimkakati inaitwa Mbalizi Shigamba kilomita 52. Barabara hii nayo imekuwa chachu ya uchumi wa Mbeya Vijijini. Nayo tuliangazia, tulikuwa na fedha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya maintenance. Tumepambana kuhakikisha ile barabara kipindi hiki bado imepitika, japo ilikuwa na hitilafu kidogo, na hivi sasa tunavyozungumza tena mvua zimepoa, wakandarasi wamerudi site na kazi zinaendelea na barabara zingine.
Kazi zinaendelea.
Lakini pia kuna madaraja mbalimbali yanaendelea kujengwa. Tumepokea zaidi ya bilioni 1.6 za ujenzi wa madaraja mbalimbali. Daraja la Ilindi last week nilikuwa pale kumkabidhi mkandarasi zaidi ya milioni 200, ameshaanza kujenga karibia na maliza. Kuna daraja la Izumbwe milioni 420. Tuna daraja lingine ambalo liko Mwashiwawara Upande wa kata ya Iwindi linaendelea kujengwa, na tuna madaraja 7 saizi ambayo yako kwenye progress za kuendelea kujengwa. Kwa hiyo kwetu ni jambo kubwa, pamoja na mvua zilizonyesha, lakini tuna madaraja yanaendelea kutengenezwa ili kusikatike kwa mawasiliano kati ya kata na kata au kijiji na kijiji. Na hiyo ndo kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayoendelea kuifanya jimboni kwetu. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Mbeya Vijijini naendelea kuisukuma, kuishawishi serikali kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sawa sawa. Tuangalie kidogo, tutoke kidogo kwenye miradi alafu tutarejea baadaye.
Sawa sawa.
Uharibifu wa mazingira na hususan uchomaji moto wa miti ya asili, lakini pia kuharibu vyanzo vya maji ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo inakabili jimbo lako. Na kama unakumbuka Januari 12 mwaka huu, ukiwa katika kituo cha afya pale Mbalizi, ulivyokuwa mgeni rasmi, uliahidi kwamba utahakikisha kwamba hili litabaki kuwa historia la uharibifu wa mazingira.
Kwanza nieleze kidogo, dunia saizi moja ya pambano kubwa tulilonalo ukiacha mapambano dhidi ya uchumi, mojawapo ni swala zima la uharibifu wa mazingira. Na nchi yetu pia na muasisi na mpambanaji namba moja wa dhidi ya uharibifu wa mazingira ni Mheshimiwa Rais wetu. Na ndio maana yeye ndiye amekuwa ameasisi swala zima la kutumia gesi mbadala, gesi asilia. Sasa mimi kama mbunge, kwa taswira ya kidunia, taswira ya kinchi, ni lazima nihamishe yale mawazo na vision ya nchi iliyopo kuwapandikiza wananchi ambao wamenipa mimi uwakilishi. Jimbo letu la Mbeya Vijijini lina fursa nyingi sana, na hizo fursa muda mwingine hupelekea kuwashawishi wananchi kwa namna moja au nyingine kushiriki kwenye vitendo vya uharibifu wa mazingira. Sasa tumekaa na kukubaliana na wananchi, na kila mara ninapoenda tunahitaji maji, na wakumbusha tunahitaji maji, na maji yanatokana na ulinzi wa vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa mazingira kiujumla. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya sasa ni elimu. Elimu kupitia halmashauri yetu ya Mbeya, ambapo wataalamu wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali kwenye kata zetu kuelimisha namna bora ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia kuendelea kuinadi kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kutumia nishati mbadala badala ya kutumia mkaa. Jimbo la Mbeya Vijijini kama lilivyo jina lake, sisi kule tuna misitu mingi ambayo watu wamekuwa wakikata kwa ajili ya kutumia mikaa na vitu vingine. Lakini sasa tunataka kutengeneza mazingira mazuri, na tunaendelea kuishawishi serikali kuendelea kutuletea nishati mbadala ili wananchi sasa waache sana matumizi ya mikaa ambayo itapelekea wapunguze ukataji wa miti. Lakini jambo lingine nimezungumza, bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati ya maji na mazingira. Nimezungumza vizuri sana na viongozi wa wizara inayohusika na mazingira kuangalia uwezekano wa kuintroduce kwa biashara ya carbon 14 kwenye jimbo la Mbeya Vijijini. Tunaita hewa ukaa. Tuna misitu. Hii biashara kidogo kwenye nchi yetu ni ngeni, lakini nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, moja ya biashara ambayo inaweza transform mindset za wananchi wetu ni hii biashara ya hewa ukaa. Kwa sababu moja tu ni kwamba hii biashara wananchi wanajiengage kwenye ulindaji wa mazingira. Wakishajiengage kwenye ulindaji wa mazingira, kutokana na hiyo kuna utaalamu ambao unatumika kupima namna ambavyo pia wamesaidia, si ndio, kupunguza hewa ambazo ni haribifu kwenye mazingira, na kupitia njia hiyo wanapata kipato. Sasa maana yake ni mbadala, kipato kile kinaweza kikatumika kwa wao sasa kutumia ile fedha kujiendeleza kwa mambo mengine, ukiacha wale wanaenda kupakata mkaa. Lakini humo kuna concept ya moja kwa moja ya utunzaji wa mazingira. Concentration itakuwa kuyalinda yale mazingira badala ya kuyatumia yale mazingira kuyaharibu kwa ajili ya kujipatia kipato.
Kujipatia kipato.
Kwa hiyo tumeintroduce hilo na Na serikali kupitia Wizara ya Mazingira imeniahidi kwamba tunaleta hiyo program jimbo la Mbeya Vijijini ili na sisi tuendelee kukabiliana na swala zima la ulindaji wa mazingira.
Sawa sawa. Sawa sawa. Katika hili la ahadi ambalo unasema kwamba serikali imekuahidi, na wewe nakumbuka kwamba uliahidi kununua kompyuta mpakato zipatazo 20 na kuzigawa katika shule za sekondari za jimbo lako, na lengo lako ulisema kwamba unakusudia kuimarisha matumizi ya TEHAMA.
Ndugu mtangazaji, ni kweli. Kwanza kama mbunge kijana ambaye nimesoma katika mazingira ambayo ni ya kianalojia zaidi na dunia, ukifananisha na dunia ilipo saizi, ni lazima tuandae watoto wetu katika namna ya kushindana na soko la ajira, na namna sahihi ya kuwatengeneza wafikie hiyo hatua ni kuhakikisha pia tunawawezesha na zile facilities za kidigitali, hasa kompyuta. Kwa hiyo hiyo vision, na ndio maana na mimi niliahidi kwamba nitaanza na kompyuta 20, lakini naomba nikuthibitishie jambo moja. Mpaka hivi tunavyozungumza sasa hizi nimeshagawa kompyuta 120 ambazo zimetusaidia kutengeneza sio tu kompyuta, kutengeneza maabara kwa ushirikiano na shule hizo na halmashauri yetu. Tumetengeneza maabara ambazo watoto wanaweza kujifunzia sasa, na bahati nzuri ni maabara za kisasa kabisa ambazo kupitia hizo kompyuta tulipata pia mdhamini wa hizo programs ambazo ametuwekea humo, watoto wetu wanaweza kujifunza wakareview masomo yao na mitihani ya nyuma kupitia hiyo program. Kwa hiyo tuna shule saizi 4 ambazo tayari zina maabara ya kompyuta, na vision yangu na matamanio nilionao ni kuona kwamba at least kufikia hii miaka 5 tuwe tumefikia angalau hata shule 10 Mbeya Vijijini ambazo zinamiliki hizo maabara za kompyuta. Hiyo ndio vision yangu.
Unataka kuleta mapinduzi ya kiteknolojia katika jimbo la Mbeya Vijijini.
Ukiacha tu mapinduzi, tunalazimika kufanya hivyo sababu ulimwengu ndivyo ulipo sasa.
Ulimwengu ndivyo ulivyo sasa.
Exactly.
So, ushirikiano wako na halmashauri ukoje?
Ushirikiano wangu na halmashauri yangu ni ushirikiano mzuri sana, kuanzia viongozi wangu wote, mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Mbeya, wote viongozi hao wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa pamoja na watumishi. Maana moja component kubwa kwa mbunge ili ufikie kiwango cha mafanikio unayohitaji, hawa watumishi ni kiungo kikubwa sana, sababu wao ndio wanasimamia na kutekeleza miradi mbalimbali. Wewe unaishawishi serikali ilete fedha, unaishawishi serikali design mradi, ione shida zilizopo, lakini kama wasimamizi watakuwa hawana uweredi, hawana uadilifu wa kutosha, haya mambo hatuwezi kufanikiwa. Ninachoshukuru ni kwamba tumepata watumishi wazuri wanaojituma na wenye uzalendo mkubwa kwenye halmashauri yetu, na hilo limenirahisishia mimi kazi yangu kama mbunge.
Nikurejesha nyuma kidogo. Disemba mwaka jana 2025 ulikutana na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Vijijini.
Naam. Ndio. Ndio.
Katika mkutano wako ule ulizungumza maneno yafuatayo.
Ndio.
Ulisema, nataka tushirikiane kwa uaminifu na uwazi. Jimbo hili lina fursa nyingi. Ulikusudia nini hasa?
Uaminifu na uwazi kimsingi unatengeneza mazingira ya kuwa na uhakika wa kufanya kile mnachokihitaji. Na ndio maana nilikuwa nasisitiza hilo. Jimbo letu la Mbeya Vijijini hakika lina fursa nyingi. Tuna fursa za madini baadhi ya maeneo, kata ya Ihango, kule Ilea tuna plots nyingi ambazo zina madini ya gold. Lakini tuna fursa ambazo za madini haya kwa ajili ya ujenzi huu wa marumaru zipo pale Isuto. Tuna fursa ya madini ya niobium ambayo hivi karibuni tulienda na Mheshimiwa Waziri wa Madini kakangu Anthony Mavunde, umesainiwa pale mgodi wenye thamani ya trilioni 1 na wenye manunuzi wa zaidi ya trilioni 7 jimbo la Mbeya Vijijini. Hizo ndo fursa ambazo nilikuwa nazizungumzia, lakini tuna fursa za ardhi. Sasa unapokuwa na watumishi ambao sio waadilifu, kama nilivyokuwa nimesema awali, haya mambo yote hayawezi kutekelezeka. Lakini unapokuwa na watumishi ambao sio wazalendo, wewe kama kiongozi mtazamo wako ni huu, wana mtazamo mwingine wa kuhujumu ama kutofanya vile viongozi mnavyoelekeza, bado inakuwa na changamoto. Na ndio maana nilipokuwa naanza tu Nilikaa na watumishi wote wa halmashauri nikawaomba tufanye kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Kusudi langu tufike kule ambako viongozi wetu wakuu wa nchi hii na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini, wapi tunakusudia tufike.
Wapi tunakusudia kufika?
Yeah.
Sawa sawa. Na jingine hapa ni kwamba Mbeya ina fursa za kitalii sana, lakini hujapata kusikika ukizungumzia kuhusu utalii wa Mbeya Vijijini.
Ni miezi 7 na 8 tu sasa toka nimekuwa mbunge. Nikubaliane na wewe, tuna fursa nyingi za kitalii kama mkoa wa Mbeya na sehemu kama Mbeya Vijijini. Lakini kuna kitu kinaitwa prioritization.
Vile vipaumbele.
Kuweka vipaumbele kwamba ni kipi nitachoanza ninapo. Nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, moja ya changamoto kubwa sana jimbo la Mbeya Vijijini saizi, tuna uhitaji wa barabara, tuna uhitaji wa maji, tuna uhitaji wa miundombinu ya afya zikiwemo zahanati pamoja na vituo vya afya. Hayo ndo vipaumbele. Kwa mimi kama mbunge na focus na kipi ambacho nianze nacho na ni kiwekee nguvu kuhakikisha kwamba tuna achieve. Hayo mengine mengi yatakuja, lakini kwa saizi mimi na wananchi tumekubaliana kwamba tuanze na haya kwanza, ndio ambao mbunge kama mwakilishi wetu yaimbe, lakini uendelee kuisimamia na kuishawishi serikali ilete fedha za maendeleo kwenye hayo maeneo. Hayo ya utalii yatafuata baadaye.
Sawa sawa. Tuangalie katika eneo sekta ya afya. Upatikanaji wa afya, vituo vya afya vipo katika jimbo lako pia bila shaka. Lakini moja ya kilio ambacho baadhi ya wananchi wamekuwa wakisikika wakata zako mbalimbali ni kwamba wanasema wakifika hospitalini wanakutana upungufu wa dawa. Shapata kilio kama hiki?
Yeah.
Shapata kusikia haya?
Of course ni sahihi. Ili tatizo la upungufu wa madawa, hata juzi tulikuwa na kipindi cha bajeti hivi tumekuwa na mjadala kama wabunge kuwa na upungufu wa dawa mahospitalini na kwenye vituo vya afya. Lakini utakubaliana na mimi, kuna ongezeko kubwa la bajeti ya Wizara ya Afya, na lengo kubwa ni kwenda kuaddress matatizo kama haya. Na hata sasa upungufu wa vifaa tiba, sio tu madawa, tunazungumzia na facilities zingine za kiafya, umepungua sana ukifananisha na miaka iliyopita. Kwa hiyo nimekuwa nikizungumza na wananchi na kuambia hali halisi, tukiamini kwa mwaka huu wa fedha ujao vifaa tiba vingi including madawa at least kwenye jimbo la Mbeya Vijijini vinaenda kupungua ama kuisha kabisa. Lakini bado tuna changamoto ya vituo vya afya vyenyewe. Kweli tuna vituo vya afya, lakini baadhi ya kata bado hatuna vituo vya afya ambavyo kimsingi tumeingiza kwenye bajeti ya mwaka wa fedha huu unaoenda kuanza. Inshallah Mungu akitusaidia basi tutaanza ujenzi ili at least ile sera ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais ya kuwa na kituo cha afya kwenye kila kata iweze kutimia jimbo la Mbeya Vijijini.
Ukiwa Mbalizi katika kampeni zako mwaka jana, uliahidi vijana pale kwamba utakuwa ni sauti kwao, lakini kwa sababu jimbo lina fursa kwamba kutengeneza ajira, kuzalisha ajira, utekelezaji wake ukoje?
Kimsingi tunaendelea kupambana na nishukuru sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiukweli hili tatizo sio la Mbalizi, sio la Mbeya Vijijini, sio la mkoa wa Mbeya, ni global, ni nchi nzima, ni Afrika na dunia, tatizo la upungufu wa ajira. Sasa mwakilishi yeyote wa wananchi ambaye umeakaribia matatizo ya watu, huwezi kushindwa kuona kwamba moja ya changamoto kubwa ni vijana kukosa ajira. Sasa ni nini ambacho tumekifanya? Moja ya sera ambayo mpaka sasa naitekeleza ni kupitia wadau mbalimbali.
Kuna viwanda mbalimbali ambavyo bahati nzuri eneo letu la jimbo la Mbeya Vijijini potential na uwekezaji, tumekuwa tukipata viwanda vingi. Tumekuwa tukizungumza nao, wanatupunguzia adha. Mathalan hivi sasa tunavyozungumza tayari tuna vijana 40 ambao wamepata ajira kwenye viwanda mbalimbali, tena ajira rasmi, sio zisizo rasmi, ajira rasmi. Kuna kiwanda cha Ufresh kimeanzishwa hivi karibuni, kimechukua vijana wetu pale karibia 32. Mbeya Cement wametuajiria vijana wetu 8, na hao ni wae hivi karibuni, ukiacha background. Lakini kupitia sera ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeasisi ya kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunawatoa vijana kwa kuwapatia mitaji ili wapate kujiajiri kwa kuwakopesha mikopo yenye riba nafuu. Hivi tunavyozungumza saizi, jimbo la Mbeya Vijijini kwa hiki kipindi tu mimi nimekuwa mbunge, zaidi ya bilioni 2 na pointi tumewakopesha, na mostly kiacha wanawake na makundi maalum, 65% ya hizo fedha zimeenda kwa vijana. Na hivi wiki iliyopita nilikuwa pale na mimi kama mgeni rasmi wa kwenda kusimamia na kuhakikisha hizo fedha zinawafikia walengwa milioni 940. Katika milioni 940, sawa, 65% ya hizo fedha zimeenda kwa vijana kuhakikisha wanapata mtaji na wanasimamia biashara zao, wanajiajiri kwenye biashara zao. Lakini tuna mikakati mingine mingi ya kuvutia wawekezaji kwenye jimbo letu la Mbeya Vijijini. Hivi karibuni nimekuambia tumepata bahati ya kupewa mradi wa uchimbaji wa madini ambayo kimsingi Mbeya Vijijini, nafikiri nchi nzima ama Afrika, sisi ndio watu wa kwanza wa niobium pale Songwe, ambao ule mradi kwa utekelezaji wake ukishaanza, tunategemea baada ya hatua zinazoendelea sasa ni kuangalia uwezekano wa kujenga magereza ili ihamishwe pale uanze kuchimbwa. Zaidi ya vijana 1600 wanaenda kupata ajira pale kwa database ambayo tunayo mpaka hivi saizi. Kwa hiyo tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana tunajaribu kuwaengage na wadau, lakini kuwatengenezea fursa ili vijana wetu jimbo la Mbeya Vijijini wapate shughuli zinazoweza kuwapatia maslahi.
Sawa sawa. Mheshimiwa Mbunge, tumalizie mazungumzo yetu hapa. Uliahidi vijana wa bodaboda kwamba badala ya wao kuendelea kuendesha bodaboda za wenyewe, lakini pia nao kwamba wawe wamiliki bodaboda zao. Lakini pia hata mama ntilie uliahidi pia kwamba nao utawatafutia namna ambavyo watajisimamia wenyewe.
Ndugu mtangazaji, ili jambo ni la msingi sana. Ukiangalia saizi vijana wetu kwenye nchi yetu hii, vijana wengi sana wamejiajiri kwenye bodaboda. Japo kumekuwa kuna debate bodaboda ni ajira ama si ajira. Lakini saizi mimi ukiniuliza nitasema tuiite ajira, kwa sababu ni ukweli usiopingika, vijana wengi wanalea familia zao kupitia bodaboda. Vijana wengi wanasomesha ndugu zao kupitia bodaboda. Huwezi ukatoka hadharani ukasema ile sio ajira. Ni ajira, na kimsingi tuanze kuitazama katika jicho la kipekee. Kitu ambacho naweza nikasema, hata ukifika jimboni kwangu, ukafika baadhi ya maeneo, kwenye kila kata utakutana na vijana ambao wamejiajiri kwenye bodaboda. Sasa nimefanya mazungumzo na wenzetu halmashauri kuanza kuona yale makundi ya bodaboda. Cha kwanza wawape kipaumbele kwenye hii mikopo ya 10%. Na hivi ninavyotaka kukuambia, kwenye hii mikopo ya niliyokuwa kusimamia na mimi kama mgeni rasmi tuliogawa hivi karibuni kupitia halmashauri yetu milioni 940, kuna vikundi vya bodaboda viwili. Lakini mingine tuligawa mwezi Februari, kulikuwa kuna vikundi vya bodaboda vitatu. Sasa lengo ni kuhakikisha kwamba wale vijana, na tunakaa nao na tunaona maandiko yao, anaandika mimi nataka kununua bodaboda mbili na nitafanya 1 2 3, moja nitakuwa naendesha, nyingine nitakuwa nitampa mtu. Kwa hiyo tunaangalia, tunashauriana. Lakini ukiacha hilo, kuna mazungumzo ambayo tunaendelea kufanya na wadau mbalimbali kuona uwezekano, si ndio, wa kupata hizi motorcycle ambazo ni za umeme. Tumefikia mahali pazuri.
Tumefikia mahala pazuri kwamba mwekezaji aje Mbeya Vijijini awekeze, na sisi tutahakikisha wale vijana tunawatengenezea mazingira mazuri, aidha kwa kukopa ama kwenda kuazima ile bodaboda aitumie kwa siku, airejeshe kwa kipato ambacho tutajaribu kuharmonize kumrudishia yule ambaye atakuwa anamiliki. Inaendelea miradi mingi sana ujenzi wa barabara. Hivi saizi hii simu uliyokuwa unaniona naongea nayo hapa, jimbo letu la Mbeya Vijijini tangu kuzaliwa kwake hatujawahi kuwa na gari la zimamoto, na tumekuwa tunapata maafa mbalimbali ya nyumba za watu kuunguliwa, lakini nimeishawishi serikali na alhamdulillah, tunapozungumza saizi gari la zimamoto liko njiani kuelekea Mbeya Vijijini, na ishara Mungu akisaidia next week nitaenda tukawakabidhi ili liendelee kulinda watu na mali zao.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, nadhani yako mengi kusema, lakini pia inaonyesha kwamba ni kwa namna gani umekuwa ni mbunge wa vitendo, kwamba sasa wanapata gari kwa mara ya kwanza tangu historia ya jimbo hilo. Ni kitu cha kujivunia, na bila shaka wanasubiri pia mengi, ikiwemo pia magari ya ambulance ambao wanahitaji pia katika kata zako.
Ni mambo ambayo pia tuliahidi, na hata hivi nasubiria gari moja ya ambulance ambayo nadhani Mungu mwema, milango ikifunguka tutaipata kupitia mchakato ambao serikali upo kuufanya hivi karibuni, na mambo mengine mema. Jambo kubwa, waniamini mbunge wao, lakini pia wamwamini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sababu ipo kwa ajili ya kuwapambania. Wawaamini waheshimiwa madiwani wote ambao tumepewa dhamana kwa ajili ya kuwatumikia kwa kipindi hiki. Wote tumekuwa tukipeana ushirikiano kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa pamoja kutatua changamoto za wananchi wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini.
Mheshimiwa Patali Shida, mbunge wa Mbeya Vijijini, ni kushukuru kwa muda wako.
Asante sana, shukrani sana. Asante kwa fursa hii.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.
Kwa nukta hiyo niseme ni kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo haya, mimi ni wako Gabriel Zakaria. Tafadhali tufuatilie katika matangazo mengine ya kipindi kijacho katika Jimbo Langu.